Kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Nyasa kwamba sasa uandikishaji umeanza, wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi waweze kujiandikisha. Hii ni haki yao ya kikatiba, ni haki yao ya kikatiba. Lakini sambamba na hiyo watakuwa na wajibu pia wa kuwasikiliza wagombea, huo ni wajibu wao. Lakini wakati huo kama wana sifa za kugombea wanaweza pia wakagombea. Lakini sasa tunaanza na uandikishaji, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Najua mara ya mwisho hii juzi hapa Mheshimiwa Rais alikuwa hapa, aliona mkutano wetu hapa Mbamba Bay jinsi ulivyokuwa, na akawa na imani kabisa kwamba hapa kuna hamasa na watu wapo wana utayari, na alihimiza swala la watu kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa mtizamo huo huo kwamba wajitokeze, itakuwa ni jambo ambalo sio zuri tuonekane ni wachache sana ambao tumejitokeza na ambao tutashiriki, tumejitokeza kujiandikisha na ambao tutakuja kushiriki kwenye uchaguzi. Makadirio yetu ya uandikishaji, makadirio yetu ya uandikishaji hapa Nyasa kulingana na sensa ya mwaka 2022 tuna jumla ya watu 191,193, lakini wale ambao tunawatarajia kuwaandikisha katika zoezi hili kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni watu 87,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa, ndio wastani wetu wa uandikishaji kwa wilaya ya Nyasa. Kwa hiyo tutajipima hapo, tumetumia takwimu za sensa zitusaidie kwamba tunataraji kuwafikia kuwaandikisha wananchi wangapi. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, msije mkaleta aibu katika wilaya yetu. Wananyasa wote. Nyasa oye!
Asante, asante sana, asante sana. Basi.